Naam, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa kabisa kinachohusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, si kingine bali ni Zilizojiri, na kuanzia leo utakuwa unapata combination kubwa kabisa ya matop striker kutoka Manara TV. Winga ya kushoto akisimama David Felician na winga ya kulia akisimama Abdul Mkeyenge, mzee wa ngumi pasua ngumi jiwe, na striker pale kati.
Weka vizuri hapo. Mimi siwezi kucheza winga kaka.
Huu sio winga bwana.
Huyo namba 9 huyo mshambuliaji huyo.
Ni kutokana na mwili wako.
Wakina Baleke, wakina Fiston
Sema nimekosea.
Nimekosea.
Mayele.
Bwana, tumebadilishana namba. Abdul Mkeyenge top striker kutoka Manara TV, na winga ya kulia basi naichukua mwenyewe Pablo Almas. Sisi wote kwa pamoja tutakuwa hapa kukuhabarisha yale yaliyojiri kuanzia kwenye mitandao na kwenye soka kwa ujumla. Moja kwa moja nikukaribishe David Felician, mzee wa Algeria huyu. Bado ana vitu fulani hivi. Unajua leo ni saa ngapi?
Inanichanganya.
Bado.
Yaani yale maneno zako
I say.
Siku mbili tu.
amegenda.
Inanichanganya kwa sababu ujue kwa tofauti ilikuwa masaa mawili. Sasa mimi niko napambana ikifika saa 11 nasema nini mwanangu muda umeenda.
Mdogo wangu acha.
Wale tulia.
Na hapa kaka siku mbili.
Yaani ndo muda ndo huu.
Kaka siku mbili tu kaka.
Ya siku mbili mwanangu kweli.
Lakini hakuishia hapo, alienda Ikulu. Na jana ulimkosa.
Nimeingia bwana, nimeingia kwanza, jambo la kwanza nimekutana na Tausi wale. Tausi. Bwana.
Kumbe Tausi wako Ikulu. Ila tungempeleka huko tungepata aibu.
Kwa nini?
Sio mambo yake.
Ya Ikulu ni mahali patakatifu.
Huyu miogo miogo nini?
Baba Taifa alishasema.
Yes, umeweza kumsikia David Felician ameweza kusema machache kuhusiana na kile kilichojiri siku ya kwanza. Mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja tugusie katika NBC Premier League. Kwa pamoja tunajua kwamba nini hasa kimejiri siku hii ya leo. Ni kombe jipya ambalo limeweza kutambulishwa rasmi na NBC, TFF pamoja na bodi ya ligi kutokana na maoni mbalimbali ya wanamichezo na wadau wa soka kuhusiana na kombe la msimu uliopita. Baba, kombe umeliona?
Kombe nimeliona.
Kombe umeliona?
Mi kombe nimeliona na nilikuwepo katika utambulisho, uzinduzi.
Ndio. Ndio.
Kombe safi, kombe zuri.
Abdul Mkenge, kwa upande wako unazungumziaje swala hili la ni mtazamo ambao haujazoeleka, yani ndani ya misimu miwili shirikisho la mpira wa miguu TFF ikishirikiana na bodi ya ligi kubadilisha kombe lingine, tathmini yake ni ipi?
Kwangu mimi ni mshangao. Ni mshangao ambao si vizuri kusema, labda kusema na washangaa Federation ya mini TFF na bodi ya ligi. Lakini tunakuwaje na shindano moja lakini linatambulika katika makombe tofauti tofauti.
Kweli.
Mimi sijui, lakini ilipaswa kuwa. Umeona kama wenzetu walivyo, labda tuzungumzie zaidi katika mifano waliofanikiwa.
Ndio.
Kama labda tuseme ligi ya Uingereza. Sizungumzii kwa maana kinachochezwa, kwa sababu kinachochezwa katika ligi ya Uingereza na vyetu
Tofauti.
Tofauti.
tofauti kabisa.
Ndio.
Tunazungumzia katika vitu ambavyo ni basic. Kombe la Premier League, yani ukiliona tu hataki kutokea mtu nje akamwambia bwana hii Premier League liko tangu back in the day huko mwaka 92. Haya mpaka leo ni lile lile. Twende kwenye kombe la Champions League. Kombe ambalo lina kama mikono miwili.
Mikono miwili fulani hivi unalishika hivi.
Kombe kama la World Cup. Nadhani unaona nini namaanisha.
Ndio.
Na hiyo ndio pia inasaidia kuikuza brand. Yaani mtu akiona kitu fulani anajua hiki ni kitu fulani.
Lakini nirudi kwako David, kipindi kombe linatambulishwa, maana tulikuwa wote, kuna swala fulani liligusiwa pale kwamba Young Africans alikuwa bingwa msimu uliopita na ni bingwa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Na je, kwa mfano msimu ujao akawa bingwa, atalichukua lile kombe jipya?
Ni kweli.
Kwa sababu tunajua kisheria ukishachukua misimu mitatu mfululizo unakabidhiwa bonge.
Inakuwa lako.
Sasa kombe limebadilishwa. Kwenye upande wa kukabidhiwa ili kombe jipya, atachukua kutokana na misimu mitatu au kwa sababu kombe hili ndo kwanza msimu wake wa kwanza kutakuwa na sintofahamu zinazojitokeza?
Hapana, sheria na itabidi ibaki vile vile kwamba ukichukua mara mbili, mara tatu mfululizo unamiliki moja kwa moja kombe inakuwa la kwako.
Ndio. Ndio.
Swala leo kombe kubadilishwa haimaanishi kwamba Yanga hawatalichukua kama watafanikiwa kwa msimu ujao. Kilichofanyika leo ni walichukua maoni ya wadau wa soka ambao mwaka jana kwa kiasi kikubwa ni kama walilalamikia yani kombe lilikuwa halina ubora.
Devi, ngoja nikukatishe. Ngoja nikukatishe. Ngoja nikukatishe Devi. Haiko Chochote katika mpira wetu ambacho kitaenda katika level ambayo itakuwa ni smooth haipo.
Ndio.
Lazima kutakuwa na makelele.
Yaani okay. Kwa na nyinyi mlikuwepo kutokea muda ule mpaka sasa hivi mitandaoni simuona watu wanavyo criticize.
Ndio, ni kweli kabisa. Kila mtu ni kombe, kombe hivi, kombe hivi.
Ina maana msimu ujao pia watabadilisha.
Sasa wewe maoni
Hapana, mimi mbona nimeona kwa baadhi ya watu wengi ni kama wamelipokea kombe.
wamelipokea, ndio.
Nisikilize, yani shida ni moja David. Jamani, sisi kombe letu ni hili. Iwe mnataka, iwe hamtaki, iwe nini.
Hili ndo kombe letu.
Kwa sababu mimi naamini David, likishaenda mara 4 mara 5, hayuko ambaye atajadili kombe.
Kwa nafikiri kwa nini Mkenge kombe wamelibadilisha?
Wengi walikuwa wanasema ni zito hivi.
Ndio maana nasema vipi, wewe umetoa sababu ambazo watu wametoa maoni yao.
Wadau wa soka hasa
Ndio, ni kweli.
Wakaona kombe ambalo halifai.
Hasa wachambuzi na wengi wao wametokea kulifurahia sana kombe.
wachambuzi kwa kiasi kikubwa.
Mtu anatoa maoni yake.
Ndio.
Kwa hiyo tukubaliane.
Ndio.
Tangu nyinyi mlivyoondoka muda ule pale, mwenda kwenye press mpaka muda huu, si mmeingia mitandaoni?
Ndio. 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 Ni kweli.
Tumeingia.
Wako watu katika mitandaoni huko huko wanaosifia kombe zuri, lakini pia hapo wanasema kombe baya. Tunapaswa kufanya kitu kimoja David, tunarudi kule kule. Tuwe na kombe ambalo litakuwa linatambulisha shindano fulani. Au ngoja nikwambie kitu kingine. Unaona kwa mfano kama jezi. Unakuta labda jezi inachezwa ligi kuu. Ndio jezi inachezwa katika mashindano ya nini? Azam Sports Federation. Au ndio jezi inatumika katika mashindano ya Mapinduzi. Sio kweli na haipaswi kuwa vile. Kwa sababu unakuta mchezaji mdhamini mwingine.
Hapo mdhamini ndio yule yule.
Ese?
Wa kwenye jezi?
Kwa sababu nisikilize. Achana mdhamini wa klabu, mdhamini wa mashindano.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Mdhamini wa ligi kuu ni NBC, Premier League.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini mdhamini wa Mapinduzi wa nini wa Azam Sports Federation ni Azam Media.
Yeah, ndio. Ndio.
Ni kweli.
Kwa labda tulipaswa kuona, na mimi naona katika misimu miwili ya kwanza niliona hata Azam walikuwa wamekuja na mipira ambayo wamebrand wa Azam Sports na nini na hata jezi.
Ndio.
Kwa hiyo tunapaswa kuona kwenda huko ili kumrahisishia tuseme mlaji akiona bwana Pablo amevaa jezi hii, hii jezi imecheza katika mashindano ya Azam Sports Federation.
Ndio.
Ndio.
Huko mbali. Tuchukue mfano ulio hai kabisa katika mashindano ya kimataifa. Ona mashindano ya kimataifa ambao Simba na Yanga wamecheza msimu huu.
Lakini kwa tunavyo ndio. Ndio.
Umeona mipira? Kuna zile stage zilizofika. Yaani kuna jezi ukiona Visit Tanzania, hii mashindano ya kimataifa, haya mashindano ya kimataifa.
Haiwahusu wengine.
Yaani kombe inakuwa kama inatofautisha hiyo.
Na inapaswa kuwa hivyo, na unaona hata katika mashindano ya kimataifa umeona kusijui kuna kafu nini na nini na nini ambao jezi huwezi kuona katika mechi za NBC.
Lakini kwa tunavyoongea bwana, kuna kaupepo kametokea hivi.
Kapi?
Salamu kidogo. Goli 5 kwa mara ya kwanza katika NBC Premier League.
No, sio kwa mara ya kwanza, ile ni
Na tumemsikia afisa habari, tumemsikia.
Anazungumzia, anasikiliza Mkenge anachotaka kujaribu kuzungumza Pablo, anazungumzia kwa msimu huu na hakuna mchezaji yote ambaye
Ndio. Ndio. Yes. Hakuna
of course
ameweza kufunga magoli 5, na hata jana alipofunga magoli 5 nafikiri umekuwa mjadala mkubwa sana.
na katika
mkubwa sana.
Imekuwaje?
na tangu ligi yetu ianze ni Edibily Jonas Lunyamila ambaye mechi moja aliyofunga magoli 5 na jana Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni ugumu gani ulikuwepo. Of course kufunga bao 5 sio mchezo.
Yeah.
Kwa sababu mtu goli moja tunaitafuta.
Enzi zako ilikuwaje enzi zako?
Na sio tu hivyo enzi zangu, mimi ninataka nimkazie hapo Abdul Mkenge.
Ndio.
Mijadala ya wadau imeibuka, watu wengi wanaamini kwamba kilichofanyika kama kilikuwa rahisi sana kwa Saido Ntibazonkiza, kwa sababu waliamini kwamba pengine timu ambayo inagombania kuto kushuka
Kivipi?
Kushuka daraja, ni kweli kabisa.
daraja pengine ingeleta ushindani na ingeleta ugumu wa mechi.
Sasa nikwambia kitu.
Imekuwaje rahisi kiasi hicho?
Ugumu wa mechi, yani watu tulipaswa kushangaa kama jana Simba angepoteza.
Hapo ndo kungetokea na ugumu.
Ndio watu wanataka kwa sababu
Watu wengi walikuwa hawana imani kama Simba angepoteza.
yani nisikilize. Wale nani polisi. Polisi tayari wako isiyo na kumulia mashine. Yaani kishtukia jana kama zile mashine watu wameenda kuchomoa tu.
Ndio.
Lakini hapo ndo Mkenge tulitaka Mkenge, samahani Mkenge.
Kwa sababu timu yenyewe kabla mechi ya jana.
Pale ndipo ambapo mara nyingi wachezaji wanataka kuonyesha uwezo wao. Kama timu itashuka basi
Ni kweli kabisa.
Kaka, kama hujashiba kwenye sahani huwezi kushiba kwenye kijiko.
aonekane aende timu nyingine. Mara zote tunaona kama Leicester, tuliona Leicester City
Lakini pia tukia katika hili swala. Ndio, ni kweli.
Si wameshuka daraja?
wameshuka daraja, lakini mechi ya mwisho wameshikilia bomba wachezaji na wengi wamesajiliwa kutoka vilabu vingine.
Nisikilize David. Nisikilize David. Nisikilize David.
Yaani iko mnachokitaka.
Ndio.
Kama wangekionyesha katika mechi nyingine, wasingekuwa pale ambapo walipo. Kwa sababu nikwambia ndio maana nasemaje, yani tulipaswa kushtuka
Na kama hivyo kama kungekuwa kunafunga magoli rahisi kiasi kile, naamini mfungaji bora angekuwa hata magoli 30.
Na ndio maana wameshuka daraja.
Basi mimi nataka nikazie hapo hapo ndio.
Ndio maana mimi nikasema kama magoli yamefungwa kirahisi kiasi kile kama jana, basi pengine mfungaji bora sasa hivi angekuwa hata mabao 30.
Ndio maana kuna no, tuweke sawa.
Mtazamaji wa Manara TV, hiyo ndo radha kidogo ya kuwa na Abdul Mkenge pamoja na David Felicia. Nilikwambia jana kwamba kuna vitu unavikosa.
Tuiweke sawa.
Hawa wawili hawajai kutembea hivi.
Tuiweke sawa.
Hawa mafahali bwana, kukaa zizi moja ni kitu kidogo kidogo, lakini wanaweka mambo sawa. Tuliweke sawa kidogo ili watazamaji
Tuiweke sawa.
Weka.
waelewane.
Ngoja nikwambie kitu Pablo. Unadhani polisi wanashika nafasi ile kwa bahati mbaya? Hawana hiyo quality na ndio maana wako pale walipo.
Wana kila aina ya mchezaji.
Okay. Ndio maana sasa ng'ombe ananepi siku ya mnada. Yaani kama polisi wangekuwa na hiyo quality ambayo tunaizungumza, wasingekuwa pale.
Lakini mimi nakataa Mkenge.
Kivipi?
Timu nyingi zimekuwa hazina quality kama ambao unazungumza.
Ni kweli kabisa.
Lakini ushindani wa ligi msimu huu umeonekana.
Ni mkubwa sana.
Kuna timu ambayo ilikuwa ishafungwa na mchezaji mmoja magoli 5.
Nisikilize, ushindani unaweza kutokea kwenye mechi moja moja, lakini sio ushindani labda kutoka mtu mechi tano. Na ndio maana mimi sikudanganyi, mimi ningeshtuka kuona Simba wanashika nafasi ya pili katika ligi wanaenda kufungwa na timu inaenda kutaka kuteremka daraja, mimi ndio ningeshtuka.
Ndio.
Umeelewa? Lakini Simba wanashika nafasi ya pili katika ligi, wanaenda kuwafunga sio bao 6 timu inaenda kuteremka daraja. Hiyo sio story.
Story sio kufunga goli 6-1.
Story ni Saido.
Story inakuwa kwa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anafunga magoli ambayo magoli leo yamezua mjadala, na kama ingekuwa rahisi kiasi hicho, mimi nazungumzia kwa wafungaji wetu, basi hata mfungaji angekuwa ana magoli 30 hivi sasa.
Asa mpira uko hivyo kwa hesabu zake 1 jumlisha 1 2.
Basi mimi niseme kitu kimoja, tubakie katika hiyo story huku nikitaka tathmini yenu kuelekea katika tuzo ambazo zinakaribia kutolewa baada ya msimu kutamatika. Bado mechi moja moja katika kila timu ili msimu utamatike. Nimeweza kupitia kwenye post yako ya leo, umesema mchezaji mkubwa ni yule ambaye anaisaidia klabu kubeba makombe.
Yeah. Yeah.
Saido Ntibazonkiza ana goli 15, asisti 12, huku Fiston Kalala MAYELE ana goli 16 na asisti 3.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kuchagua, nianze na David nije kwako, mchezaji bora wa msimu huu unampa nani kura yako?
Moja ya swali gumu sana kwangu kulijibia, lakini binafsi ukiniambia yupi anastahili kuwa mchezaji bora, no doubt
Ndio.
Kwanza mafanikio.
nitampa Fiston MAYELE, kwa sababu lazima kwanza, jambo la kwanza tuangalie mafanikio.
Mafanikio.
MAYELE ukimtazama ameisaidia timu yake ya Yanga Afrika kwenda fainali kombe la shirikisho, na imecheza fainali ugenini na imeshinda goli 1-0. Lakini pia ukiangalia Fiston MAYELE ameisaidia Yanga kushinda mchezo wa Ngao ya Jamii, ufunguzi wa ligi. Fiston MAYELE pia ana ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Lakini pia Fiston MAYELE ana fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo inaenda kuchezeka Tanga.
Ndio.
Ukirudi kwa Saido Ntibazonkiza, sawa, anaweza akaibuka top scorer wa ligi, lakini ameisaidiaje timu yake?
Hapo ndo.
Ameisaidiaje timu yake ya Simba Sports kushinda mataji?
Ndio.
Unakuta hicho kinaweza kikambana na kikamnyima nafasi ya yeye kuwa MVP wa ligi.
Lakini Abdul Mkenge, nirudi kwako. Fiston Kalala MAYELE ni kama ana bahati mbaya hivi kila msimu ukikaribia kuisha. Bwana, mimi hii story imenishangaza. Ujue jana Saido zile zinavyoingia ingia ingia tano bado moja.
Na wana Yanga wengi nimeona kama jana wamekosa usingizi sana.
Wamekosa usingizi na wengi wameposti ikitokea Kalala kakosa nini, roho itaniuma nini. Upande wako Fiston Kalala MAYELE ni kama kuna zimwi fulani hivi linamkalia, lilikuwa linasubiria akikaribia kuamka tu limrudishe usingizini.
Linamtafuna
Kwanza tukianza na Saido Ntibazonkiza. Msimu huu ana kitu kimoja. Yeye binafsi amekuwa bora lakini timu yake haipo, haina ubora. Assist 12, mabao 15.
Magoli mengi sana.
Ni mchanganyiko wa mabao 20 na ngapi? 27.
Ndio.
kwamba mhusika.
Amehusika yeye katika utengenezaji. Na sio kwa maana kuhusika kutengeneza ama kufunga, lakini pia ni the way anavyocheza na wenzake. Unajua jamaa na msimu bora kabisa msimu huu. Lakini mwisho wa siku tunakuja kutazama nini ambacho katika huo ubora wako klabu ilikuja kuachieve nini. Na ndo hapo labda anapotofautishwa na Fiston Kalala MAYELE. Umeelewa?
Ndio.
MAYELE assist 3, Goli 16. Klabu imekuwa bingwa wa nini wa NBC.
NBC.
Klabu imecheza fainali ya kombe la shirikisho.
CAF, ndio.
Klabu pia ipo kwenye fainali ya Azam Sports Federation. Nani anayejua matokeo yapoje?
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa mwisho wa siku ukitazama mtu mmoja mmoja, sawa kwa kile ambacho umekifanya, lakini hicho ambacho umekifanya
Kimenufaisha vipi timu yako au klabu?
kimenufaishaje klabu? Umeelewa? Mimi nadhani angalau tunaweza tukazungumza vingine ikiwa Ntibazonkiza ataenda kuwa mfungaji bora,
Hayo ndio mambo yanaweza kubadilika.
ndo angalau, lakini otherwise kwa kilichoko mpaka sasa mimi nadhani MAYELE anastahili kuwa MVP wa ligi yetu, kwa sababu mimi naamini hata msimu uliopita bado MAYELE alinyimwa hii tuzo.
Eh?
Mimi naamini hata msimu uliopita MAYELE alinyimwa hii tuzo.
Kwa hiyo ina maana kwa kiasi kikubwa anao nafasi kwa upande wako kumkenya.
Of course nafasi anayo kubwa sana, kwa sababu yani vitu si viko uwanjani. Yani kama vile Dave, mimi nakuuliza kwenye beki bora pale kuna Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Shabalala, Inonga.
Yaani bila kufunga macho Inonga, Inonga. Mimi bila hata kufunga macho Inonga.
Mambo yako wazi.
Okay.
Yaani unajua vitu vipo wazi.
Unadhani kwa nini?
Ubora wake ni sasa kama ambavyo unaviona Fiston MAYELE.
Basi.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, hayo ni machache yaliyojiri siku hii ya leo kwenye zilizojiri, lakini ninamwacha David Felician pamoja na mkunga mzee wa ngumi jiwe Abdul Mkeyenge. Walisema mengi sana, lakini mtoto amekutanishwa bwana na baba yake. Mlisema mtoto nini kakutanishwa na amejadili na mtoto amemalizana. Mimi simo.
Mtoto
Simlisema alipwi. Amelipwa sasa. Na ameondoka kwa amani.
Kwa tuseme anarudi klabuni au?
Wewe unaonaje?
Na naye anasikia rais ya kusafiri na timu.
Kwa sababu ya hili na rais
Alibaki mjini hapa.
Sasa unasafiri vipi?
anamtaka. Unaendaje?
Boti limuonyesha kijana anakuja.
Tamko.
Wewe unasafiri vipi kwanza na tamko?
Tamko.
Kwa hiyo ilikuwa ile ni amri.
Kaka hiyo umesema wewe.
Hiyo umesema wewe hiyo. Bwana, ni zilizojiri, hatuna la ziada mpaka siku ya kesho. Pablo Almas, David Felician na Abdul Mkenge kutoka Manara TV. Bye bye.